Tournament imemalizika hii leo, hebu tuambie mmeionaje, matarajio ambayo mlihitaji kuyapata kama TFF yamepatikana?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niseme tu kwamba mashindano yameisha salama, tunashukuru. Yalikuwa na mvuto wa aina yake, lakini pia yatatusaidia sisi mwakani. Tunataka mashindano ya under 20 yachezwe muda mrefu zaidi, kwa sababu mmeona hao ambao wameingia finali wamecheza mechi 6, ina maana waliofika leo timu zote 4, wengine wamecheza 3-3. Kwa hiyo kukaa na timu muda mrefu alafu mnacheza mechi chache ni jambo ambalo tumeona sio sawa, ingawa kulikuwa na changamoto zipo, tumeona kwamba tutazirekebisha ili mwakani tucheze muda mrefu zaidi. Lakini mwakani nataka tuanze tena chini ya miaka 17 ambayo tutaicheza kwa mtindo huu tuliocheza huu. Tutacheza. Lakini pia nipende kuwaeleza kwamba tumefanya mazungumzo na wenzetu wa ZFF. Hizi timu 4 ambazo zimecheza leo zitacheza na timu 4 za Zanzibar kwa ajili ya ligi ya Muungano. Kumekuwa na kilio kikubwa kwamba turudishe ligi ya Muungano, lakini nyinyi waandishi mtusaidie. Mmeona kabisa kwa timu kubwa hizi muda ni mdogo, hatuwezi kucheza. Kwa hiyo ili kuenzi Muungano tumeamua tutarudisha Muungano, lakini kwa hizi under 20. Kwa hiyo hizi timu 4 zilizokucheza leo na 4 nyingine za Zanzibar ambao kuna mashindano wanacheza ya aina hii zitacheza ligi ya Muungano. Nadhani muda tutawatangazia na utaratibu ambao utacheza tutatangazia, lakini ni shindano limeisha vizuri, nadhani wenyewe mmeona vijana, lakini tatizo ni kwamba ni muda mchache sana. Angalau mwaka jana tulicheza kwa group, kwa home and away, lakini mwaka huu tulikuwa na changamoto nyingi, hatukuweza kufanya hivyo. Lakini mwakani tutatengeneza mfumo ambao ni mzuri kwa under 20, under 17 ndio tutacheza kama hivi. Kwa hiyo timu za ligi kuu zikajitayarisha kwa ajili ya timu za under 17 na under 20 kwa ajili ya mashindano ya mwakani.
Tumeona jambo jipya hapa Rais, kuna mfumo mpya wa VAR umetumika. Hebu tuambie kidogo nini hasa mnakusudia?
Mimi nashindwa kuwaelewa tunakusudia nini. Waulizeni walioanzisha VAR wanakusudia nini, na mmekuwa mkilalamika hasa nyewe waandishi kwamba mnahitaji VAR. Sisi tumeanza kuwa na ubunifu, tumetengeneza na kuanzia nusu finali tumetengeneza, mmeona kabisa matokeo ya mechi ya Mtibwa na Azam yameenda extra kwa ajili ya VAR, ilirekebisha, ilisababisha mwamuzi akarekebisha maamuzi yake ya goli lile. Lakini mechi ya Coast kuna magoli yalifungwa yalikataliwa na VAR, kulikuwa na penalty ilikataliwa. Lakini leo pia mmeona mechi ya Azam na Coast magoli mawili yalikataliwa na VAR, lakini pia mmeona penalty na goli katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo hiyo ndio matarajio yetu kwamba tutaangalia, na kama alivyozungumza waziri wa fedha kwamba na waziri wa michezo kwamba watatenga hela kwa ajili ya VAR, tumeamua kufanya ubunifu huu tujue angalau kwa hii tuliofanya majaribio itatugharimu kiasi gani, ili ikiwezekana kama tutaenda kama ambavyo tunatarajia ligi ikianza tunaweza tukatumia VAR, lakini hatujakuwa na uhakika kwa sababu bado na mashindano mengine yote atakayokuja tutaendelea kufanya majaribio hayo.
Kwa hivyo tutegemee mwendelezo pengine kwa VAR hii kutumika.
Mashindano haya ya vijana kwa mfano under 20, lakini pia kama yale mashindano ya Kambiaso pia tunaweza tukajaribu kuendelea kutumia ili iweze kutupa uzoefu na kuweza kujua vipi vya kurekebisha ili tuweze kwenda kwa ufanisi zaidi.
Asante sana coach.
Asante.